Ya mpenzi mtazamaji wa Kitoko TV, ni mimi Mtumbadio Ntaga ni Gabo, na today tupo na Blaza. Nafikiri somo yako ya kwanza kumuona kwenye baadhi ya clip, ila today tunaishi naye hapa kwenye Kitoko TV. So cha kufanya kusubscribe na comment pia na kushare na kuturn on notification na kwanza kupata update zetu za kila siku. Hii ni Kitoko TV, tunaanza na vipaji vya nyumbani kwanza. Siku hizi wanakuambia kipaji chako ndo mtaji wako. Let's go. Inakuwaje Blaza?
Safi.
Vipi wakati zinasemaje?
Ah, siku sawa, tunashukuru Mungu.
Ya, na baada ya clip ya mwisho watu kuiona ambao ulienda unaifanya pale Kilimanjaro TV, mpaka sasa hivi hatujaona kwenye TikTok yako unaposti clip yoyote ile. Hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo ambacho kinasababisha hadi hauposti tena baadhi ya clip kwenye TikTok yako?
Nikinukuu neno wangu nadhani kuna ka interview kamoja hivi ka mtaa kwa mtaa, wote na uliwahi kunioji wewe. Ya, nikwambia kusema kwamba mimi sio mtu wa mtandao sana. Ya, na kuna mambo ambayo iliingiliana ndani ya maisha yangu ya. Kwa hiyo ile mambo ilinipelekea paka nikae kwanza kimya. Mambo yake mambo yote hata mahusiano ya kimapenzi nini, yani mambo mengi sana. Mimi na focus kwanza na hiyo jambo. So ikimalizika nitarudia tena kwenye game. Yeah.
Pia kuna status yako ambayo unaweza kuiona pale ukaweka title pale, kwa kuwa mimi vitu ambavyo nilikuwa navifanya sio eti nahangaika, ila nilikuwa najaribu kukuza TikTok yangu, ila familia mmenielewa vibaya. Hivi lile jambo ulikuwa unataka kumaanisha nini kivile?
Ile jambo nilikuwa niaddress zaidi kwa familia, sawa? Maana kile kipindi nifanyaga interview na Kilimanjaro TV, nadhani interview yangu ilipenyaga sana. Ilipenya kabisa, yani tuseme Tanzania nzima iliona ko wandugu zangu wote kwa Kongo, Marekani waliona kale ka interview. Sasa hiyo kama vile malalamiko, kwa sababu gani unafanya hivyo, mbona unatafuta njia ya ambayo ni ngumu, si unajua hii ni nchi, unajua familia inakaa vitu vingi vingi, kwa hiyo ikasema vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo nikaona siwezi nikajibia wote kwa ujumla, ndio nikapost kale ka status kusema kwamba tu mnielewe, ndio sometimes mwe mnaelewa basi. Naam.
Kwa hiyo ile zao ilikuwa inahitaji kumaanisha kuhusiana na familia, kwa kuwa alikuwa ishaanza kukudiscuss vibaya kuhusiana na vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kuhusiana na zile exclusive.
Yeah, sio kwamba ilikuwa ni discuss vibaya sana, ila kuna baadhi ya watu, sio wote, sio familia nzima. Kuna baadhi ya watu waliona kwamba ni njia ya kufanya yule jamaa Mwanya so anione anisaidie sijui nini, wakaanza sema malalamiko, unakosa nini familia, wewe jamaa nitakufanyia nini mpaka useme ni ndugu yako wa damu, sijui mambo. Unakuta familia kwa sababu vile baadhi ya watu wa familia yangu kwa sababu wanahuzunika. Ila nashukuru Mungu sana, niliwaelewesha nikawaambia ni mambo ya mtandao na mtandao kila siku kusaki kiki. Kwa hiyo mwache yaishi tu mtandaoni. Wakanielewa na mambo yote yako hivyo.
Na kipindi unaanza kufanya zile content zako pale kwenye Kilimanjaro TV, ulikuwa kwenye mkataba ama hamkuwa na mkataba wote ule, mlikuwa mnafanya tu kishikaji pale?
Content kwa Kilimanjaro TV. So nisiwe muongo. Hakukuwa mkataba wowote, bali najua ilikuwa ni kazi sasa vile ya jamaa yangu tu, mwenye tuko naishi naye sehemu moja. Yuko kikazi akanifuata akaniambia tufanye content. Na mimi sikuwa na budi, nikawa tu nimkubalie maana ni jamaa yangu ambaye namfahamu, ila sio kama tulikuwa na mkataba wowote ule, nisiongee uongo. Yeah.
Ila kuna angalau ya malipo ambayo kwa wakikupa kama ila sabuni nini?
Hapana, unajua kulipwa inatokana na mkataba. Sasa kuambia kama sikuwa na mkataba yoyote ile. Kwa hiyo hakuna malipo ambayo itafanyika bila mkataba. Kwa hiyo kifupi hakuwa malipo ambayo nilipewa. Yeah.
Na mpaka sasa hivi we na yule msimamizi pale, yule mtangazaji wa Kilimanjaro TV, sasa hivi mna connection naye ambayo yani mnaongea kama kawaida?
So unajua sisi kwanza ni vijana na kila siku kila mtu na njia yake na ratiba yake ya maisha. Kwa hiyo siku kila siku uanze ongea na wenzako kijana kama vile unaongea demu wako. So haiwezekani. So kwamba tukikaa kimya hata wiki mbili wiki tatu tuongee inamaanisha kama tuna vizuri, hapana. Ila kuna mara tukipataka chance tunasalimiana, tukutana barabarani tunasalimiana, tunapigana simu SMS ya vipi. Ikiwa na project ambayo anataka aiposti mtandaoni ananitumia linki, so na support pale basi. Lakini sema kwamba ni tuanze kuongeongea na kama vile demu, inakuwa ipo. Ila tuko naongea naye.
Pia una neno gani la kuambia watazamaji wetu wa Kitoko TV kuhusiana na swala ambalo sasa hivi bado linakusumbua sasa hivi kwa muda huu ambao uliachana na vile vitu vya kusema eti ni mdogo wake na Mr Mwanya?
Mashabiki na mafansi na wafuatiliaji wa ETV, ningependa sana kuambia, niwaombe kwanza radhi kusema kwamba wasinielewe vibaya kutokana na ile content nilisema mara kwanza mimi ndogo yake na Mwanya, sijui hapa tena kuja kubadilisha, wakaona mbona blaza kama ana mwelekeo. Hapana, waelewe kuna vitu vilifanya mimi nifanye hivi, fanye hivi, na kile kisa pita. Kia msingi kikubwa tu wa support, wazidi ni support na Hii baada ya interview hapa nitakuomba sana wewe journalist unani uandike ka address yangu ya TikTok pale. Ambaye atafurahia na kazi yangu anifollow. Ya, ndio jambo naweza kawaambia hapo.
Ya, pia huenda mashabiki wangehitaji kukufollow, ungeweza kuambia kwa majina ambayo unayatumia kwenye TikTok, huenda wangeweza kukufollow moja kwa moja kishaona hii exclusive kishapandishwa YouTube.
Majina ambayo natumia kwenye TikTok, kwanza natumia majina yangu halisi, Shamu Salumu. Ila jina ya utumiwaji sasa TikTok ndo Shamu Mr Mwanya. Yeah.
Ya, ili tuweze kufunga ukurasa wetu tungehitaji neno moja kwa wafuatiliaji wa Kitoko TV pamoja na watu ambao wataenda kutizama kwa ujumla.
Neno moja. Kwa yani nasema kwamba nawapenda sana tu. Nawapenda maana wanasupport sana. Unajua vijana wa kambini, sasa tu kambini nzima tu, kambi nzima tu. Kambi nzima ina shauku. Kambi ina shauku na ni nasema ni mgini ambao ni kijiji ambacho kikiona kitu lazima kifuatilie na kiunda na ndani. Kwa hiyo nasema kwamba waendelee support tu. Basi inatosha.
Ebane, ulikuwa nami mwanzo kwenye Kitoko TV. Nafikiri kwa hapo ndo tumefunga ukurasa wetu. Mimi wananitaga ni Gaboy OG aka 99. So nafikiri kwa hapo ndo mwisho tumemaliza ukurasa wetu. Pia usisahau kusubscribe na comment, pia na kushare. Pia usisahau kumfollow, anakuambia anatumia Sham Mr Mwanya kwenye TikTok yake, utakuwa umetisha zaidi. Nafikiri kwa hapo ndo tumemaliza kipindi chetu.